Awataka Wakenya wanaoishi nje ya nchi kujisajili kuwa wapiga kura na kushiriki kikamilifu katika kuunda mustakabali wa taifa. Akizungumza katika kanisa la PCEA Baltimore, Maryland nchini Marekani, Kalonzo amesisitiza kuwa muungano wa Azimio bado uko imara na umejikita katika misingi ya kidemokrasia, akibainisha umuhimu wa mapambano ya pamoja kulinda mfumo wa vyama vingi nchini. Kalonzo ameeleza kuwa kulinda uhuru na haki za raia wote kunahitaji umakini na mshikamano, hasa kutoka kwa Wakenya wanaoishi ughaibuni ambao mchango wao katika maendeleo ya taifa ni mkubwa. Kalonzo alikuwa ameandamana na mbunge wa Kathiani Robert Mbui na seneta wa Makueni Dan Maanzo alipokutana na Wakenya wanaoishi Marekani kujadili masuala ya demokrasia, ushiriki wa raia na maslahi ya kitaifa.
Sasa ameanza kurukaruka, anasema Azimio ilizimia. Sasa kama ilizimia atakuna, anasema tulinyorosha mapema. I think he was even forgetting, he's trying to talk to Luo Nyanza mpatie support. Mahakama Kuu, the Court of Appeal, actually decided the majority party in the National Assembly after the last election was not UDA, it was Azimio, Azimio coalition. That has not been vacated in court, but that's why now my brother Ruto is making noise. Napiga kelele because anaona sasa hii kiumake kiumana namna because he was hoping he can grab hold of ODM. But ODM pia wamezungumza openly huko Busia, wakasema they are not in UDA.
Mfanyakazi anayedai